Yes, of course niko na Pacome wa Mchongo. Mchongo uli utimie lazima uwe na Pacome wa Mchongo. Mtaalamu wapo. Naam, Pacome, sasa acha nikazungumze naye mawili matatu kuweza kufahamu ya kimichezo. Pacome, mambo vipi mzee baba?
Ah, shwari kabisa, tupo imara wana Yanga, tunafurahi kuona timu yetu inaimarika, timu yetu iko vizuri na tumeshaianza ligi na tumeingia na ushindi, tumenyakua pointi 3 na magoli 2, uhakika kabisa.
Inasemekana timu iliyopiga pasi nyingi mpaka hivi sasa ni Simba Sports Club, wapinzani wenu. Vipi nyie?
Wamecheza mechi mbili, si kwa upande wa ligi wamecheza mechi mbili, sisi ndio tumecheza mechi ya kwanza kabisa. So, ukileta statistiki za hivyo bado nafikiri hatuwezi kupata picha nzuri kabisa, lakini Yanga ndio timu bingwa kabisa. Tumewaona ndugu zetu wanashindwa kupata ushindi wakati wa jamaa wa Sudani walikuwa wanacheza pungufu, au Al Hilali ya Sudani wamecheza pungufu, lakini wameshindwa kupata matokeo. Sasa wale watu wangecheza wote 11 ingekuwaje?
Mashabiki wa Simba wanasema nyewe mmeogopa na nili hata mechi za kirafiki mmeziogopa, yani kwamba mmezikimbia kwa aina fulani hivi, yani hamtaki kabisa.
Sasa si unajua anayetafuta mechi za kirafiki na maana anatafuta mazoezi, hajaimarika. Sisi tunataka mechi za kazi. Sisi tunataka tufanye kazi. Mechi hizo mazoezi hayo tayari tuko imara. Kwa hiyo tunawashukuru sana wao wanaendelea kufanya hizi mechi za kirafiki kwa sababu bado hawajiamini. Kama walivyosema kwamba timu yao inataka waungane kama wapenzi. Yani imekuwa sasa hivi swala la mpira imekuwa kama ndoa. Yani kwamba mtu eti ameozeshwa ndoa ya mkeka mpaka amzoee mkewe. Sasa sisi tunasema tumewaleta wachezaji ambao wanafanya kazi. Ndio maana amekuja Chama, anaingia, anafanya assist, anaingia nyavuni, anatupia mali, watu wanaingia kati.
Hapo kwa Chama hapo. Baadhi ya watu wanasema kwamba kocha Profesa Gamondi kama sio profesa hivi, kwa sababu gani asimpange Chama kwenye mechi kama Kagera ambayo mechi haihitaji timu kulinda sana, inahitaji ipate matokeo, na Chama ni mzuri sana akikaa kule juu na mpira. Wewe kama shabiki unaona kweli profesa uprofesa yake anaupeleka kwenye cheti sio kwenye masters?
Mimi unajua nikiangalia hii timu ya kimataifa Yanga naiona ni timu ambayo ina wachezaji wengi. Yaani nafikiri hata wakitoka wachezaji wote 22 bado hata akiingia Gamondi akiingia bado tutaupiga, wakina engineer wataupiga. Kwa hiyo ina utajiri wa wachezaji. Kila ukisema kwamba amemwacha nani na kuna mwingine amecheza naye ni kiboko. Kwa sababu tumeona ile mechi ameachwa, lakini waliocheza wameingia nyavuni na tumepata ushindi. Unajua sasa hivi ushindi ule wa magoli matano matano tutauanza mbele huko tukikutana na watani tukichanganya. Lakini sasa hivi ule ushindi wa magoli 2 ulikuwa ni ushindi mzuri na ndio tulioutarajia. Kwa hiyo Gamondi bado ni profesa, tena ni profesa kweli, yani anauweza kweli mchezo.
Ili striker lao refu. Bu! Limwamba inaitwa Liateba, lilishinda goli wanakuambia hakuna Lionel Mjinga. Wewe unalionaje striker lao?
Kwanza nilitazama ile game, si na wasiwasi kidogo kuhusu Ateba, na wasiwasi kidogo kwa sababu hakupata mipira mingi, pengine ajui kujiposition au pengine bado hana mawasiliano mazuri na wenzake. Nikiangalia mipira iliyokuja mguuni na akaifanyia kazi, ni ule mpira mmoja tu ambao alifunga. Mipira mingi iliyokuja mguuni hakuweza kuicontrol vizuri.
Sema ajigonga gonga eti.
Anajigonga gonga tu. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema sana, ila kwa Ateba bado sijaona kama ni tishio. Sijamuona kama ni mshambuliaji tishio kulinganisha na washambuliaji wa Yanga kama wakina Aziz Ki, wakina Pacome, wakina Chama, tukiangalia hadi midfielder, kwa sababu sisi tukizungumza timu yetu ya Yanga ni kuanzia wachezaji wa kati mpaka wa mwisho, wote wana uwezo wa kucontrol vizuri na wana
Pacome wa Mchongo, naomba niambie kitu kimoja. Comrade Ali Mafuta, mtaalam. Niambie kitu kimoja. Baleke anatafutwa, Baleke amepotea, hajulikani alipo. Nyie kama mashabiki, sauti yenu ni ipi kwa viongozi?
Sisi tunaomba viongozi wamrudishe Baleke kwa sababu tunamtegemea. Ni mchezaji wetu ambao sisi tunampenda. Unajua wachezaji wote wa Yanga wamekuja na mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo tunategemea mechi zinazokuja kwa heshima kabisa ya sisi washabiki tunamuomba Superstar Gamondi amlete Baleke, sisi tena tuone zile ladha tena za mpira. Najua pale akimleta Baleke bado Itakuwa mshike mshike, kila kitu likitoka jiwe linaingia jiwe, kwa sababu sijui atatoka nani aingie nani, lakini Akitoka Dube anaingia Baleke, huku akija Aziz Ki sio kuna Chama, kuna Pacome.
Akitoka Dube Baleke. Zuzu mwanao sana.
Mwanangu sana mwenyewe yule, ni kama mwanangu, yani kama nimemzaa mwenyewe yule pale, kijana wa Cote d'Ivoire, mtoto mdogo kabisa, anaumiliki mpira vizuri kabisa. Mimi nikimuona yule kwanza najiona kama mie nikiwa shule.
Vipi unaiona nafasi ya Fernandez wa Simba huyu Mavambo kucheza Yanga pale kwenye kikosi chao au bado?
Bado hajafika katika level hiyo, na sioni sasa atamtoa nani. Lakini Hawezi.
Mtu Aucho?
Aucho ni mashine. Yaani tunapo Aucho hiyo ni mashine ya kusaga na kukoboa, kwa sababu ana uwezo wa kufanya lolote kwa wakati wowote.
Mashine ipi ya kusaga yani?
Nguvu za miguu zipo, ana uwezo wa kwenda kasi, ana uwezo wa kwenda taratibu.
Basi amtoe muda.
Hapana, sisi hatuhitaji mchezaji yote kutoka kwa Kolo. Mtu ukishakuwa Kolo huko wewe umejifia.
Mbona mmemchukua Chama?
Chama ni mashine, alikuwa ni mashine na lakini tumemleta kwetu sasa ndiye tumemtengeneza. Yaani Chama sasa hivi amekuwa ndio mashine vizuri kabisa. Ameimarika baada ya kuja huku.
Chama na Azizi kwenye kikosi chako cha Yanga nani unategemea aanze yani? Kuwa mwazi.
Yoyote akianza matokeo yanapatikana, lakini akianza Chama inakuwa ni vizuri kwa sababu Azizi na ana kasi, ana morali, ana njaa sana.
Akatoka kwa Makolo.
Yaani unajua mtu kama Azizi ana njaa sana. Kwa hiyo na Chama ana uzoefu mkubwa wa kucheza, ana uwezo wa kuzungusha zungusha, ana uwezo wa kuwapoteza maadui. Lakini tunapozungumzia Azizi sasa ni mtu ambaye ana njaa. Kwa hiyo kama kuna magepu ya kufukia mwisho, tuna uhakika kwamba akiingia Azizi anamaliza mchezo. Kwa hiyo mimi napendelea aanze Chama amalize Azizi.
Aanze?
Aanze Chama amalize Azizi.
Yaani sasa unamtoa Omari unamuingiza?
Yaani ni unamtoa Omari unamuingiza Omi, yani ni yule yule.
Unamtoa Omari unamuingiza Omi.
Au unamtoa Mohamed unamuingiza sio yule Mo tena.
Kwa nini sio yule?
Wanasema Mo eti ni Mohamed aliyochangamka.
Kwa nini sio yule?
Mo amefeli sasa hivi, tunamuona kama ni kiongozi ambaye hana mashiko, anapoteza mvuto.
Mvuto. Kwa nini?
Kwa sababu usajili wake, lakini hamasa kwenye timu hakuna, ni timu inagoana gongana gongana.
Ila timu wenyewe wamesema wenyewe, subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huko nilipotoka wanasema oh, sisi tushashikamana bwana. Tukikutana naye tuleteni kabla tarehe 19 Oktoba. Unalitamani ulitamani jitu.
Ili nani ili la Simba hili? Hapana, tunatamani tulipige. Tunatamani sisi muda wote tunatamani lije sisi tulipige kwa sababu tuna uwezo wa kulipiga tunavyotaka.
Mnaweza kulipiga?
Tuna uwezo wa kulipiga tunavyotaka. Kwa hiyo natamani sisi kwa sababu unajua watani wa jadi tunapenda kupiga.
Subiri kwanza.
Sisi tunaweza kumpiga mtu yoyote, lakini tukimpiga Simba sisi ndio tunajisikia raha.
Ukimpiga Simba
Sisi tukimpiga Simba ndio burudani, raha yani Raha inazidi kabisa ise.
raha inazidi.
Kwa hiyo tulije dude. Yaani wakija hata kila siku sisi wakija wakitoka huko kufanya mazoezi yao hayo wanaoyafanya warudi huku sisi tunawapiga tena.
Pacome, twashumu sasa unatoka hapa pa kutoka unakutana na shabiki wa Simba anakununulia jezi sasa hivi ya Simba Sports Club. Afu anakuambia tukuhamishie pale Simba pale. Tukuhamishie Simba, utakubali kama shabiki?
Simba siwezi kuhamia hata siku moja. Kwanza sina upenzi na rangi nyekundu. Mimi na upenzi sana na rangi ya kijani na njano.
Ndio maana hata mama yupo hapa.
Maana na mama yuko hapa kwa sababu mama naye anajua anaipenda Yanga pia. Anapenda timu zote.
Wewe ushatoboa asili.
Mama anaipenda Yanga. Alishawahi kusema akisikia Yanga inazungumziwa vizuri anajisikia raha.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba
Mama ni wa kwetu, mama ni wa Tanzania nzima. Najua mama anaunga mkono kwa sababu ni mfariji mkuu wa taifa.
ila Fadha Majaliwa anasikia naye kidogo ni mwekundu.
Wekundu wa chache wanaigiza tu wekundu hao wakina huku ndio kwenyewe, huku ndio kuna wakina Liziwani, kuna wakina JK, wote tupo huku. Yaani wale watu wote tuliochangamka changamka tuko huku. Huku wale kidogo ndugu zangu ambao wamepooza Wale wamepooza wakina Mwarabu, sio wakina Simon, hao wamepooza.
Wakina Mwarabu.
Sisi huku Manyunyu, wote mmepooza sisi.
Manyunyu. Hebu mpe ujumbe Manyunyu.
Manyunyu tunakwambia kwamba sisi tukikutana na nyie ni vipigo tu. Na Jumaa ngapi hiyo Jumamosi au Gor Mahia hao kutoka Kenya lazima wawamalize, wawalegeze kidogo.
Wanacheza na Gor Mahia. Lakini wenyewe anasema wachezeshe kama mazoezi, kikosi kizima lazima kicheze.
Wachezeshe hata kama mazoezi, kama walivyocheza mazoezi yale na wameshindwa kupata matokeo. Kama mtu unacheza kiwanja chako, unacheza wachezaji wako pungufu, lakini bado unashindwa kupata matokeo, hiyo ni timu au timuli hilo? Yaani ni kitu hilo kama ni timuli tu, sio Timu kwa sababu unacheza kiwanja chako na unacheza na wachezaji wapungufu, lakini bado unashindwa kupata matokeo.
Ni timu au nini?
Hakuna timu hapo, hao ni kama magonga nyoka tu. Nimeona wanagongana gongana uwanjani. Kiukweli walisema wanazoeana, nimeona kidogo wamezoeana, wamepigana pasi kadhaa. Kama mpenzi wa mpira niliangalia vipasi pasi vyao kadhaa vilifika na walijitahidi, lakini kwa ukweli tukitizama katika ule uhalisia kabisa, bado Simba wana safari ndefu na wataendelea kuwa wateja wetu, tutawapiga sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana PACCOME wa Mchongo.
Nashukuru sana. Leo umefika hapa kwenye ofisi yetu hapa Mikocheni hapa, tunafurahi sana, tupo kazini, umekuja kutuona kazini. Tunafurahi sana unaendelea kututembelea. Juzi ulipita kule Jangwani kwenye ofisi yetu ya kuprinti, leo umepita katika ofisi yetu ya consultancy hapa na ya ujenzi iko hapa Mikocheni. Tunafurahi sana. Kwa ofisi katika kampuni ya Engineer Nzenzeli, ofisi yetu inahusika na masuala ya ujenzi wa nyumba, tunachukua tenda za ujenzi wa nyumba, madaraja na vitu vyote. Ni construction company iko hapo chini ya diwani wetu wa Mikocheni anaitwa Mheshimiwa Hussein Nzenzeli. Kwa hiyo karibu sana, ndio ofisini kwetu hapa.
Asante sana PACCOME, na nimepaona na panapendeza na panavutia kwa hali ya juu sana.
Tunashukuru sana una ndugu yangu Ima wa Coastal TV, unakuja mara kwa mara kwenye ofisi yetu na unamuona hapa tajiri wa ofisi yetu anakuja. Bwana tajiri, karibu, karibu tajiri bana. Karibu njoo. Wewe ni Simba lakini najua unapata shida kutuona sisi hapa. Asante sana.
Asante sana.